Samia, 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 Samia! Kigoma Baba Levo, Kigoma, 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 Kigoma! Dr. Samia oye! Baba Levo oye!
Ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Ndio maana wakati wa awamu ya kwanza ya baba wa taifa alijenga uchumi. Mwaka 78 vita ya Kagera, uchumi ukaporomoka. Akaingia Mzee Mwinyi, Mzee Musa, akafungua milango, akafungua madirisha, wawekezaji wakaanza kuingia, vitu vikawa soko huria. Mnakumbuka? Akamaliza kazi yake. Akaingia Mzee Mkapa, ukweli na nini na uwazi, falsafa yake, katengeneza mifumo mingi ambayo tunaitumia leo, ikiwemo mifumo ya TRA kwa ajili ya kukusanya mapato kisasa. Kamaliza, akaingia JK na yeye kafanya kazi kubwa ya kujenga uchumi wa taifa hili, Mzee Jakaya Kikwete. Kamaliza, akaingia JPM Magufuli, kapiga kazi chini ya falsafa hapa kazi tu, kazi ikachapika vizuri. Na makamu wa rais alikuwa ni nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakaanzisha miradi mikubwa ya kimkakati, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme megawati 2115. Kabla hujakamilika, Dr. Magufuli akafariki. Tunamwombea kwa Mungu ampumzishe kwa amani. Mama akakamata gari, kwa kuwa alikuwa na leseni, akaamua kuanza kufanya kazi kukamilisha miradi yote ambayo alianzisha wakiwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme leo mradi uliogharimu trilioni 6 bilioni 500 umeisha. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia. Lakini tulikuwa na ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway trilioni 7 bilioni 200, Dar Dodoma imeisha. Uongo kweli? Na hapa mnaletewa reli ya kisasa, uongo kweli? Inajengwa haijengwi? Piga makofi mengi zaidi kwa Mama Samia. Lakini kila mkoa wakaanzishiwa hospitali za rufaa, kila wilaya wakajengewa hospitali za wilaya na vifaa tiba vikawekwa, zikiwemo MRI, X-ray machine, CT scan, na hiyo imepunguza gharama za matibabu kwa wananchi wetu. Vifaa ambavyo ilibidi mfuate Muhimbili, vingine vinapatikana wapi? Hapa. Kina mama walikuwa wakijifungua wana hakika aidha watapoteza maisha au mtoto atapoteza nini? Leo wanajifungua kisasa, na hawa kina mama ni mashahidi. Piga makofi mengi kwa mama kwa kujali wakina mama. Kwa hiyo asije mtu hapa anawaambia hakuna jambo, huyo ni tapeli. Na hapa niwaambie jambo lingine ndogo. Kuna watu wanaweza wakaja hapa wakakwambia vijana, komaa, andamana, usikubali, tetea nchi. Nchi ilishakombolewa na Mwalimu Nyerere 61. Achaneni na hawa waganga. Vijana tuandamane, tutafute.